Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, ni kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana akawa na nafasi kubwa sana katika familia ya Diamond kutokana na kile ambacho kinaelezwa kwamba Diamond kumpa kichwa au kumpa kwa namna moja ama nyingine authority Zuchu, na pia Zuchu pamoja na familia yake inaonekana kabisa kwamba inakuja taratibu katika familia ya Mama Dangote. Sasa bwana, unaambiwa kwamba unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Mama Dangote anachukizwa na yale ambayo yanaendelea sasa hivi, ambapo tunaona Diamond mara mposti huyu Khadija Kopa, mara mnunulie zawadi Zuchu, mara wawe karibu. Tunaona kwenye sikukuu ya Idi Mama Dangote aliweza kumuita Alia na akamwacha Zuchu. Sasa naambia kabisa kwamba hizi ni dalili za Tanasha Donna Oketch kuitwa na Mama Dangote ili kuweza kuziba kabisa hili jambo, kwa sababu kama mbinu ya Alia imetumika, imeshindwa, imeshindikana, sasa atakayetumika sasa hivi ni Tanasha Donna Oketch ili kuweza kufanya matukio pale katika familia ya Diamond, na hii ni kumpiga matukio Zuchu ili aweze kutulia, na hata kama inawezekana kusepa basi aweze kusepa. Sasa bwana, unaambiwa kama upendi bwana na mama mkwe inabidi ufanye kila jitihada ili uweze kukubalika. Sasa kukubalika ukweli inamaanisha kabisa kwamba ni jambo ambalo linakuwa na ugumu kwa upande wa Zuchu, ambapo tunaona Mama Dangote wala hata hajamuishi mama yake Zuchu, na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya sababu ambazo naziona kabisa kwamba Mama Dangote hataki na wala hapendi kile ambacho kinaendelea. Huwa hapendi mwanae kujihusisha na watu ambao kwa namna moja ama nyingine anaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine hawana nafasi kubwa sana. Yeye anaona wenye nafasi ni waliopo. Kwa mfano tunaona Esma, tunaona hata baby mama za Diamond Platnumz, hao ndo familia ya Diamond. Lakini hao wengine ambao wanataka kuja sasa hivi ni kitu ambacho Mama Dangote hataki kukiona, na unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote hajapendezwa na ambayo yanaendelea. Sasa unaambiwa kwamba kama unakumbuka kipindi cha nyuma ambako Zari alikuwa na Diamond mapenzi yalikuwa yamenoga kwelikweli, unaambiwa kwamba aliyefanya mpaka mambo yakawa mazito mpaka mambo yakawa mazito na mpaka tukaona kabisa kwamba Zari aliamua sasa kusepa, aliamua kuondoka zake South Africa. Unaambiwa kabisa kwamba alikuwa ni Mama Dangote. Alitumwa huyu Hamisa Mobetto. Kwa taarifa nilizozipata ni kwamba Hamisa alitumika vizuri na aliweza kuhakikisha anakata kabisa mahusiano ya Zari pamoja na Diamond. Sasa tunaona kama jinsi anavyotumia nguvu kwa Zuchu kuweza kumuondoa kumtumia Alia. Unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote sasa hivi anajiandaa kuweza kutumia njia mbadala, kwa sababu kama ametumia silaha ya kawaida imeshindikana, basi inabidi atumie njia mbadala. Sasa ni kwamba Tanasha inawezekana ndio akaja au sio, kuja kuhakikisha kabisa kwamba anakuja kuziba magepu yote ambayo yanaonekana kuwepo pale nyumbani. Lakini pia tunaona hii jambo ambalo linazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii sasa hivi la Diamond kumposti mama yake Zuchu limekuja kuleta issue nyingine na kuja kuleta sura mpya kabisa, na inawezekana kabisa kwamba kuna maelewano mazuri. Sasa maelewano hayo yanapelekea kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote ashindwe nini cha kufanya, na hapo inabidi atumie njia mbadala kuweza kumnyong'onyesha Zuchu, kwa sababu ukiangalia vizuri tunaona hata ule ukaribu haupo. Juzi tu waliamua tu kufanya Zuchu kuonyesha, nadhani kama sio kiki basi itakuwa ni kweli. Aliweza kuweka zawadi ambazo alisema kwamba amepewa na Mama Dangote, au sio? Na ni zawadi ambazo ni za nguo za ndani, ni brazier nadhani na underwear. Aliweza kuzionyesha kupitia akaunti yake Instagram upande wa Insta story. Sasa unaambiwa sasa hivi ni kwamba hicho kitu ni kama alikifanya Zuchu ili waone kama hamna tatizo na wala hamna tofauti yoyote, au kati yake yeye pamoja na Mama Dangote hakuna tofauti yoyote. Hii inaashiria kabisa pengine anataka kuonyesha kabisa kwamba umma kwamba wala hana tatizo lolote. Hana tatizo lolote.
Na Mama Dangote kwamba wako sawa sawa na pengine wanaongea kama kawaida, kwa sababu kama mtu amepewa na zawadi kabisa, hii inaashiria kabisa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine inaweza kusema kwamba inaweza kusema ni bahati. Kama atakuwa amepewa hiyo zawadi basi itakuwa ni bahati kubwa sana kwake, lakini vita bado haijapoa. Unaambia Mama Dangote hataki kabisa masiara, kwa sababu kitu ambacho anakiona baadaye ni Zuchu kuja kuwa na nguvu kubwa sana pale WCB. Unajua mambo ya familia haya, kama Diamond anaishia kitanda kimoja na Zuchu inakuja kuleta tatizo. Hata mama unashangaa tu mama kwa namna moja ama nyingine mama hashirikishwi baadhi ya vitu, mama hapelekwi huku, mama hasikilizwi chochote, hapewi msaada huu au haambiwi hiki na vitu kama hivyo, na Mama Dangote anataka kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Sasa kwa ili kuweka distraction inabidi atumie akili ya ziada. Sasa hivi tunaona yuko karibu na Alia. Alia ambaye tunaambia kabisa kwamba huyu ndiye anayefanywa kuwa mke wa Diamond. Lakini Diamond unaambiwa moyoni mwake yeye anamtaka Zuchu. Na nishakuwekea hapa story ambapo Diamond unaambiwa aliwahi kumzingua Mama Dangote na kusema kwamba yeye moyo wake upo kwa Zuchu, na Mama Dangote akasema kwamba kama mimi sio mama yako basi endelea na huyo mtu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba wamekubaliana kwamba wafanye ni mambo tu ya kibiashara, lakini isivuke mipaka. Ni kitu ambacho Mama Dangote hataki kukiona, na inaonyesha kabisa kwamba Mama Dangote anachukizwa na vitu ambavyo vinaendelea. Pengine Diamond anavunja miiko ambayo amewekeana na mama yake, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Tanasha anaweza kawa ndio njia ambayo pengine inaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kudistract mahusiano ya Diamond ya sasa. Na unaambia kabisa kwamba mahusiano ya sasa Diamond pamoja na Zuchu yameonekana kuwa yamepamba moto na yanazidi kuwa na nguvu siku baada ya siku, na inaonekana kabisa kwamba wamesharidhiana kuwa pamoja na ni watu ambao wanasikilizana sana. Ni watu ambao wanasikilizana sana, na hili naweza kusema kwamba kwa Zuchu sasa inaweza kumpa hatari nyingine, hatari nyingine pengine kugombana na ndugu wa Diamond. Na tunaona kuna kila sababu ya Esma Platnumz kumchukia Zuchu kwa sababu ya vitu anavyovipata kutoka kwa kaka yake, lakini pia anaona kabisa endapo Zuchu atakubalika ukweni, basi manake ni kwamba hata zile zawadi ambazo amekuwa akinunuliwa na kaka yake basi atakuwa hazipati tena. Kwa hiyo wanalinda ugali, wanalinda kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anakuja kubomoa pengine undugu wao. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.